Hivi sasa tunaungana na mwanahabari mwenzetu Hassan Mugambi ambaye yuko huko Kimende. Hassan, hujambo? Hali ya manusura iko vipi?
Naam, sijambo. Hali yao sio nzuri sana kulingana na daktari ama mkurugenzi wa hospitali hiyo ya Kijabe ambaye tuliweza kusema naye mapema hii leo. Anasema kwamba wapo katika hali mahututi na hakuna yoyote ambaye alikubaliwa ama hatukukubaliwa kuingia pale ambapo wapo, manake walikuwa katika hali mahututi sana, na familia zao pia zilikuwa bado hazijafikiwa na kuweza kuelezwa ni wakina nani ambao walipelekwa katika hospitali hiyo. Lakini wapo wanne ambao wako katika hali mahututi, hawazungumzi, wako katika mashine zile za ICU ambazo ziko katika hospitali hiyo na wanaendelea kupokea matibabu, huku hospitali hiyo ama usimamizi wa hospitali hiyo ikiendelea kutoa wito kwa wale ambao walipoteza jamaa zao katika ajali hiyo iliyotokea jana mwendo wa saa 4:30 hivi, waweze kufika katika hospitali hiyo kujua iwapo miongoni mwa wale ambao wako katika hospitali hiyo ni jamaa zao ama wale ambao walifariki ndio jamaa zao. Kumbuka kwamba ajali hiyo ilitokea katika eneo hili ambapo gari la abiria lilikuwa likisafirisha abiria katika likielekea eneo la magharibi mwa Kenya liliweza kugongana na lori lililokuwa likielekea Nairobi kusafirisha mahindi mabichi, ndiposa basi yakaweza kugongana na kuanguka katika eneo hili. Moto ambao unaona umewakishwa pale ni baadhi ya wakazi ambao walikuwa katika eneo hili wakichoma yale mabaki ambayo yalisalia hapa, wakati ambapo maafisa wa polisi walikokota gari hilo na kupeleka katika kituo cha polisi cha Lari ambacho hakiko mbali sana na eneo hili. Kile ambacho kinadaiwa kuwa kilitekeleza ama kiliwezesha ajali hiyo kufanyika katika eneo hili la barabara ni hali mbaya ya anga. Hawakuwa wanaona vizuri wale dereva ambao walikuwa katika eneo hili wakiendesha gari wakati huo wa ajali. Kumbuka kwamba hata wakati huu ni mchana, lakini hatuoni vizuri wale ambao tunatumia barabara hizi. Ukiona magari ambayo yanakuja katika eneo hili na kupita, yanafanya hivyo huku yameakisha mataa ili madereva wenzao wale waweze kuona iwapo kweli kuna gari ambalo linakuja ili waweze kuepuka wasiwe wenye kugongana. Hali mbaya ya anga na vile vile kabisa inadaiwa kuwa mwendeshaji wa gari hilo la abiria alikuwa pia anapita gari nyingine, na ndiposa basi aliweza kuelekea upande ambapo lori hilo la kusafirishia mahindi lilikuwa na wakaweza kugongana ana kwa ana. Watu 9 walifariki papo hapo na wengine watatu walifariki katika hospitali ya Kijabe na kupelekea idadi ya waliofariki katika ajali hiyo kuwa 12. Wale majeruhi wanaendelea kupokea matibabu na tunatumai kwamba watapata afueni ili nao waweze kujumuika na jamaa zao nyumbani. Kwa sasa tunaelekea katika eneo la kuhifadhia maiti la Uplands hapa katika eneo hili la Kimende, kaunti ya Kiambu, ili tuweze kujua hali iko vipi kule na tuweze kuona pia vile vile kabisa iwapo kuna jamaa za waliofariki ambao wamefika pale kuona ama kutambua ile mili na kuweza kuchukua maiti za wapendwa wao.